Bwana unipe imani ile ya wazee wa zamani, niimarishe kama mitume wa zamani, nikutumikie pumzi yangu ingalipo. Bwana unipe imani ile ya wazee wa zamani, niimarishe kama mitume wa zamani, nikutumikie pumzi yangu ingalipo. Imani kama Yusufu, imani ile ya Danieli, imani kama Eliya, imani ile ya Enoka, iwe imara kama Daudi kwa Goliati, iwe imara kama Daudi kwa Goliati. Imani kama Yusufu, imani ile ya Danieli, imani kama Eliya, imani ile ya Enoka, iwe imara kama Daudi kwa Goliati, iwe imara kama Daudi kwa Goliati. Ukinipa imani, mimi nitakuwa salama. Pepo zijapovuma, kamwe sitaogopa. Wewe ni jemedari, utanishindia vita. Ukinipa imani, mimi nitakuwa salama. Pepo zijapovuma, kamwe sitaogopa. Wewe ni jemedari, utanishindia vita. Imani kama Yusufu, imani ile ya Danieli, imani kama Eliya, imani ile ya Enoka, niwe imara kama Daudi kwa Goliati, niwe imara kama Daudi kwa Goliati. Imani kama Yusufu, imani ile ya Danieli, imani kama Eliya, imani ile ya Enoka, niwe imara kama Daudi kwa Goliati, niwe imara kama Daudi kwa Goliati. Imani kama Yusufu, imani ile ya Danieli, imani kama Eliya, imani ile ya Enoka, niwe imara kama Daudi kwa Goliati, niwe imara kama Daudi kwa Goliati, niwe imara kama Daudi kwa Goliati, niwe imara kama Daudi kwa Goliati. Alikuwa ni mtu shujaa, jemedari kwa vita.
Alipigana vita vingi na akashinda vita vyote, aliongoza jeshi lake, aliheshimiwa. Lakini la kusikitisha alikuwa na ukoma. Lakini la kusikitisha alikuwa na ukoma. Nenda mtu, nenda ukaoge mara saba, kama wataka kupona. Naamani alipotii sauti ya nabii wa Bwana, kaingia mara saba, ukoma ukaisha. Nenda mtu, nenda ukaoge mara saba, kama wataka kupona. Naamani alipotii sauti ya nabii wa Bwana, kaingia mara saba, ukoma ukaisha. Amini, amini ukitaka uponyaji toka juu, piga hatua na onyesha unahitaji uponyaji. Itii sauti yake Bwana akikuelekeza. Fanya uamuzi wa busara kama Naamani. Fanya uamuzi wa busara kama Naamani. Nenda mtu, nenda ukaoge mara saba, kama wataka kupona. Naamani alipotii sauti ya nabii wa Bwana, kaingia mara saba, ukoma ukaisha. Nenda mtu, nenda ukaoge mara saba, kama wataka kupona. Naamani alipotii sauti ya nabii wa Bwana, kaingia mara saba, ukoma ukaisha. Nenda mtu, nenda ukaoge mara saba, kama wataka kupona. Naamani alipotii sauti ya nabii wa Bwana, kaingia mara saba, ukoma ukaisha. Nenda mtu, nenda ukaoge mara saba, kama wataka kupona. Naamani alipotii sauti ya nabii wa Bwana, kaingia mara saba, ukoma ukaisha.
Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakusihi Kristo, kwa kadri unavyomjua kila mmoja wetu, kwa namna tulivyoishi na kuenenda kwa wiki nzima, tusamehe dhambi zetu. Na sasa tuko mbele zako, tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu ndani ya kila mmoja, ili Baba, neno moja litakalosemwa likalete tafsiri kwa kila mmoja binafsi kulingana na hitaji alilo nalo na changamoto anazozipitia. Hebu sema naye ili mwisho wa ibada hii tukaungane kuwa kitu kimoja na kusogea karibu nawe. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina.
Maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Warumi sura ya 10 aya ya 17. Kitabu cha Paulo kinachoitwa Warumi sura ya 10 aya ya 17. Maandiko yaliyotiwa pumzi ya uhai yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. I'll be reading in English. My version is New International Version. You will follow me in your perspective versions. The Word of God says, Romans 10, chapter 10, verse 17. Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word of Christ. Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard from the word of Christ. God bless you.
Moja tu kurejea tena, nimekaribia mbingu zaidi ya jana. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu, karibu na kwetu na kwenye makao, kiti cha enzi cha Mungu, pahali pa moto. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Kamilisha Yesu kuamini kwangu, nikifika mwisho wangu, nikuone karibu, karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu.
Wapendwa, tunaingia katika huduma ya kumwabudu Mungu kwa njia ya sala, na kwa sababu wana na binti za Mungu tumefurika, na mafuriko tunayafurahia, maana kanisa linaongezeka. Hii ndiyo shangwe ya Waadventista wa Sabato.
Zamani tulikuwa na vikutano vidogo, sasa ni mafuriko. Bwana aendelee kulifurikisha kanisa lake. Basi kama tulivyosimama katika kicho, tuinamishe nyuso zetu tupate kumwomba Baba. Baba Mungu wangu na Mungu wetu, ninapenda kukushukuru Baba kwa ajili ya uwepo wako katika mkutano huu. Tangu siku ya Sabato iliyopita, siku ya kwanza ya juma, maandamano makuu yalifanyika kwenye viwanja hivi. Ulimwengu na mbingu zilishuhudia huduma ya ufunguzi kwa kicho kwa wana na binti zako kuingia katika ibada ya mafundisho, hotuba na nyimbo za sifa kwenye kambi hili. Umeleta amani Baba kwenye kambi letu. Upendo umefurika, mahusiano yamejaza mkutano. Roho wako Mtakatifu amekuwa karibu na kila mmoja aliyesimama kuleta hotuba ya neno lako. Asante Baba Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili, mtaa huu, Mchungaji Majenga na familia yake, wazee wake wa kanisa wa makanisa yote ya mtaa huu, timu ya viongozi na kamati mbalimbali ambazo zimefanikisha mkutano huu. Yesu Kristo, pamoja na ushirikiano wa washiriki wote, ukarimu na uliojionyesha, naomba ubariki mtaa wa Mabatini. Uwabariki viongozi na washiriki wote pamoja na watoto wetu wote wabarikiwe. Ninaombea South Nyanza Conference, President Butoke na timu yake. Yesu Kristo unayefahamu baraka kwa wana na binti zako wanaokupenda, Mchungaji Butoke na timu yake ukawabariki na familia zao. Yesu, hatuna budi kutafakari Tanzania yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mtumishi wako Baba uliyemuita, Yesu mubariki Baba katika maisha yake Baba na familia yake. Mubariki Rais wa jamhuri hii kwa ajili ya uzalendo wake kwenye jamhuri yake. Amekuwa kipenzi cha Watanzania na kujenga uhusiano hata nchi jirani. Baba, tutasema nini? Mubariki katika kuwahudumia Watanzania na timu yake ya mawaziri, wabunge, mikoa yetu, wilaya, hadi katika mitaa na vijiji vyetu. Asante kwa ajili ya kuifanya Tanzania kuwa kisiwa cha utulivu na amani. Katika kisiwa cha utulivu na amani na uongozi bora wa jamhuri hii, ndipo kuna nafasi tele nzuri ya kupenya neno lako na watu wako wakahubiriwa kwa amani na faraja kubwa, na wengi wakavunwa kuingia katika nyumba yako. Kanisa la Waadventista wa Sabato ndio muhimili pekee wa kuongoza wanadamu kuandaa kwenda makao ya milele. Tangu General Conference, president wetu kwenye division zetu, unions zote, conference na fields Baba, pamoja na mitaa na makanisa, wachungaji wote na wazee wa makanisa na vikundi vyetu. Baba, ruhusu baraka zako zipate kuendelea kuimarisha taifa hili la utakatifu, ili kanisa lako linapoongozwa, kwa kuwa ndio muhimili na mfereji pekee wa kuwapeleka watu wako makao ya milele. Bariki viongozi wa kanisa hili tangu ngazi ya kundi hadi ngazi ya kiulimwengu. Baba, mtumishi wako Pastor Peter John atasimama mbele ya halaiki ya umma ya wana na binti zako, wenyeji pamoja na wageni wamekusanyika katika viwanja hivi. Baba, Atakaposimama, yeye ni binadamu, lakini ni mfereji wako wa kuhamasisha neno lako kwa watu wako. Atakapokuwa akimega mkate wa uzima, na kwa sababu Baba umembariki na kumpatia kipawa cha mvuto na kuhubiri Injili, muongezee kipawa hiki akawe mhubiri wa kimataifa. Baba, sio tu tujivunie wa Tanzania, ajivunie na wanadamu katika dunia nzima, kwamba mhubiri anayevuta watu. Mubariki mchungaji kijana huyu, akabariki kwa ajili ya huduma yake. Yesu Baba wa mbinguni, kama ulivyotuagiza kwamba muombapo ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupatie leo kama sisi, utusamehe na utukufu na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Na mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa ya leo, tumekuja hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Mabatini. Tulikuwa Kirumba, leo tumekuja hapa mtaa wa Mabatini kuhakikisha ile ibada ya makambi tunaikamilisha kwa uzuri kabisa. Na sasa hivi hapa tunaingia katika kipengele cha huduma kuu. Huduma kuu kwa siku ya leo tunaye mhubiri ama mchungaji anaitwa Peter John, anatokea mtaa wa Mbezi kule Dar es Salaam, jimbo la ECT. Anakuja na somo linalosema je, una imani? Na nyuma yangu hapa ni waimbaji hawa kutoka kule nchini Kenya. Starehe, kanisa la Starehe, na wimbo wao unasema samehe 7 mara 70, venye wanavyoimbaga wao. Wako kwa uzuri kabisa, tuwasikilize Wakenya wanaimba Kiswahili fasaha. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Naitwa Yohana Benjamin. Baki na sisi.
Leo mmekuwa sio wachoyo wa amina, leo imekuwa kubwa sana. Chukue nafasi kushukuru pasta mwenyeji, lakini kuwashukuru washiriki. Makambi yameisha na tuna muda mfupi wa kuyamaliza haya makambi. Pasta mmoja kutoka Kenya nilipata bahati ya kuwa naye kwenye kambi kule kwetu Tanzania katika mtaa wa Salasala. Anaitwa Pasta Njuguna. Alitoa kisa ambacho nilikipenda. Alisema kuna mhubiri mmoja alikuwa anatakiwa kwenda Australia kuhubiri Injili, na alipokwenda akashangaa kukuta watu wa lile eneo wanaishi bila nguo. Yaani hawana nguo na hawana nini? Hawana shida kabisa. Kwa hivyo aliporudi ikabidi anunue nguo za kutosha ili akienda awape zawadi. Pastor Njuguna akahadisia, anasema siku ya kwanza walikuja watu wengi sana. Siku hiyo aligawa suruali tu. Walipoondoka wakaalika na wenzio. Siku ya pili wakaja wengi tena. Siku hiyo akatoa shati. Sasa kuna wengine siku hiyo walikuwa na suruali na shati, wengine walikuwa na shati tu. Maana siku ya suruali hawakuwepo. Anasema kesho yake akatoa socks. Kwa hiyo kuna watu walikuwa na suruali, shati na socks, na kuna wengine walikuwa na shati na socks na hawana shida. Na wao walipoenda wakaalika. Kesho yake wakaja wengi zaidi, wakapewa kiatu. Yuko mtu sasa alikuwa na kiatu, soksi, shati. Mwingine alikuwa na kiatu, soksi, suruali na shati. Na siku hiyo kuna mwingine alikuwa na soksi na kiatu, mwingine alikuwa na kiatu peke yake. Na hakuwa na shida na yeye, alijivunia kabisa. Na siku ya mwisho Pastor Njuguna alisema aliwapa tai. Kwa hiyo siku hiyo kuna mtu alikuwa ana nini peke yake. Alafu akamalizia akisema hivi, kwenye makambi leo mliokaa hivi hapa ndio tuna watu wa aina hiyo. Hapo kuna watu wako completely, kambi lote alikuwepo, ana kiatu, soksi, suruali, shati na nini. Huwezi amini, kuna watu hapa mpo mna tai peke yake. Nilipenda sana hichi kisa chake. Hebu fungua pamoja na mimi fungu kuu, hata usihofie. Mungu anaongea na mtu kwa siku, na Mungu aishi na mtu kwa miezi, wala Mungu hana akiba na mtu. Huwa Mungu anaishi na mtu kwa wakati huo ulio hai. Haleluya. Kwa hiyo hivi sasa hivi ulivyo ndio muda wa kuishi na nani? Mimi nilikuwa na hili swali wakati Biblia inasema hivi, imani. Basi imani chanzo chake ni kusikia, lakini na kusikia huko huja kwa nini? Lakini hebu chukua hilo neno imani, achana na mengine mengi. Hivi tunaposema imani maana yake nini? Watu wengi leo duniani tumesema usifungiwe nila na wasioamini, lakini amini hili ninalokuambia, hayuko binadamu duniani asiyeamini. Hayupo. Hata mpagani ana nini? Hakuna ambaye haamini. Lakini shida ni hivi, tunaposema tuna imani, tunaposema tunaamini, hivi nini hasa maana ya neno imani? Na Biblia imenishangaza sana ukisoma Waebrania 11 fungu la 6. Inasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Biblia inasema hivi, imani chanzo chake ni Yesu, lakini alipo jambo duniani litakalowezekana kwa mwanadamu pasipo nini? Swali la msingi ni hili, imani ni nini? Hivi tunaposema imani, wewe unaelewaje? Waadventista wa Sabato wengi ukisema imani waga tunaenda kwenye kitabu cha Waebrania 11 fungu la kwanza. Nalo linasema hivi, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Eti mimi niwe nje ya nyumba yako, nje. Nikiwa nje ya nyumba yako nianze kusema vitu vilivyo ndani, na ninavyosema ndivyo vilivyo. Maana imani nina uhakika wa mambo ninayoyatarajia, lakini hayo mambo hayafanyi nini? Unajua, nilikuwa nikijiuliza haya maswali. Kuna wakati nilisema kwenye hii mikutano tunasoma Biblia tutafakari. Hivi imagine Lutu anatembea barabarani, anatembea peke yake, anasikia tu sauti inamuita Lutu, anashtuka.
Anaendelea na safari, anasikia Lutu, anashtuka. Anapoamua kuweka umakini wake kwenye sauti, anaambiwa mimi ninayeongea na wewe ni Mungu, tengeneza safina, nitanyeshesha mvua kwenye hii dunia na watu wote wataangamia. Hebu kuwa mkweli, ungalikuwa wewe. Yaani unatembea na huyo Mungu ninayemsema hujamuona, haumjui wala huna uhusiano naye, na anakwambia vitu ambavyo nonsense. Unajua kwa Nuhu ukimwambia mvua itanyesha ni nini? Nonsense. Lazima usubiri kuelewa, ila utii hausubiri kuelewa. Hata kama uelewi unafanya nini? Nilimshangaa mwingine katika Biblia anaitwa Ibrahimu. Mungu anamwambia hivi, Ibrahimu, utatoka kwenye nchi ya wazazi wako utaenda kwenye nchi nitakayokuambia. Hivi uliwahi kujiuliza wakati Ibrahimu anaongea na mkewe aliongeaje? Anambia, mke wangu, tutaondoka hapa tutaenda kwenye nchi ambayo Mungu ametuambia. Mke anamuuliza nchi gani? Anajibu hata mimi. Ungekuwa wewe mama ungeambatana naye? Yaani una mume ambaye anakuambia, na huyo Mungu aliongea naye yeye, wewe haupo, alafu anakuambia nimeongea na Mungu, anasema tuondoke, na baba unamuuliza sawa, nimekubali naondoka na wewe, tunaenda wapi? Baba anakwambia hata mimi. Wakina mama wa leo ungempenda, yaani ungempenda, angekwambia baba wewe sio bure, ni pepo. Na haki ya nani huyo mama angeanza kukuomba na angewaambia mashosti. Yaani angepiga simu kwa wenzie, jamani mume wangu amechanganyikiwa tumuombe. Alafu nikawa najiuliza Lutu, Ibrahimu, mkewe, Lutu, wafanyakazi walipotoka nje ya nyumba ya baba yake na Ibrahimu, walipotoka nje walielekea upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe una imani? Ngojeni niwaambieni, tumekuwa ni watu tunaozungumzia dini, tunaizungumzia dini, lakini amini ninachokuambia, watu wengi duniani hawana imani, ila wana mtindo wa mazoea ya dini walizonazo. Baba wa watu wanatoka nje, na nimemshangaa, ningalikuwa mimi ningetoka nje nikamwambia sasa Mungu sawa, ndo ninatoka kushoto kulia. Lakini Biblia inasema hakufanya nini? Alitoka akaanza safari, na alikuwa akifika sehemu anaambiwa hapo sio hapo. Ungekuwa wewe, naambia Mungu tuheshimiane, mimi ni mtu mzima nina mke na watoto, hivi hao watanionaje? Kumbe hapa sio. Wapi sasa? Nenda nitakapokuambia hapa sasa aondoki mtu mpaka uniambie wapi na ni muda gani na nitachukua masaa mangapi. Understanding can wait, but obedience can't wait. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketeza? Baba akajibu hivi, Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Nikuulize swali, jibu alilojibu Ibrahimu ni kweli? Mtoto wako chini ya mlima akiwaangalia wafanyakazi ambao wanawaacha, ndani ya wafanyakazi kuna kondoo. Mtoto anaona tusije tukapanda mpaka juu, baba akanisumbua nishuke kuchukua nini? Kondoo. Anamkumbusha baba, anaambia baba, nimekuja na wewe kwa hii ibada mara nyingi, lakini huwa hatufanyi hivi. Leo nimeshangaa tuna moto, tuna kuni, yuko wapi mwanakondoo? Alafu baba anamjibu kwa lugha nyepesi kwamba juu ya mlima atafanyaje? Hebu nikuhadisie ili unielewe. Wakati Ibrahimu anaambiwa usiku kwamba kesho utaenda kumtoa mwanao, ashum, dhania wewe ulikuwepo ukasikia. Wakati anaenda safarini na wewe upo pembeni, wamefika chini ya mlima, mtoto anamwambia baba, moto upo, kuni zipo, yuko wapi mwanakondoo? Alafu Ibrahimu anamjibu, usihofu mwanangu, Mungu atajipatia. Wewe ungekuwa pembeni ungemwambiaje? Yaani mimi ningemgusa Ibrahimu bega nikamwambia, Ibrahimu, waongo hawaendi wapi? Mueleze mtoto nini? Huu unaoongea ni hivi. Imani ni nini? Imani, tunaposema imani, Ibrahimu yuko chini ya mlima, anachokijibu sio kweli.
Maana hata mimi ningalikuwepo tena ningemhubiri Ibrahimu. Nikamwambia Ibrahimu, kumbuka kwenye amri za Mungu kuna amri inasema, ningemhubiri na ningemzodoa tena ningemwaibisha mbele za watu ya kwamba mueleze mtoto ukweli, usimfiche. Wakristo huwa wanasema ukweli, na ningemwambia we, Mungu hakukujia kwenye njozi? Amenijia. Hakukwambia anaenda kuuliwa ni huyu Isaka? Aliniambia. Kwa nini unamwambia mtoto atapatikana juu wakati uko naye hapa? Kwa nini usimwambie mtoto ukweli, ili unapopanda juu mtoto ajue yeye ndiye nini? Wakristo wenzangu, nataka nikwambie imani, maana ya imani ni nini? Watu wengi tunaisema imani lakini hatuijui mea. Na anamalizia kwa kusema hivi, nimependa hii sentensi ya mwisho. Anasema imani ya kweli ni hali ya makubaliano ya kazi ya muunganiko kati ya mtu na Mungu. Halo? Huyu ni Ibrahimu. Huyu ni Mungu. Anayejua mambo ya mbeleni ni Mungu. Ibrahimu hajui. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia, bayana ya mambo yasiyofanya nini? Haya mambo yasiyoonekana kwa binadamu ni mambo ambayo yanaonekana kwa nani? Huyu Ibrahimu akajiunganisha na Mungu. Maana imani ni makubaliano ya kazi kati ya binadamu na Mungu, wakaungana kuwa kitu kimoja. Nawaambiaga ukiisoma Biblia, hebu subiri kidogo. Mimi ni mtumishi wa Elisha. Watumishi kwa kawaida huwa wanaamka asubuhi kabla ya mabosi wao. Niko sawa? Elisha ameachwa kitandani amelala. Mtumishi anatoka nje, ingalikuwa dunia ya leo, anatoka nje anakuta jeshi la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania limezunguka nyumba yao. Vifaru vimeelekezea bunduki kwenye nyumba. Askari wanazana nzito juu ya nyumba, helikopta za kivita zinapita, zinawahitaji kuwaua na kuwaangamiza. Na ukumbuke aliyotoka nje ni mfanyakazi. Elisha hajafanya nini? Huyu baba wa watu akashangaa, anarudi ndani spidi, anamwamsha mtu kutoka usingizini, anamwambia haki ya nani? Sisi leo tumekwisha. Alafu aliamka usingizini anamwambia hivi, usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko upande wao. Alafu anaendelea kulala. Be honest, ungemfanyaje? Mimi ningemnasa na vibao. Na ningeanza kumwambia, we Elisha, umetoka usingizini, huelewi ninachokisema. Maana ninachokueleza laiti ungalikielewa, wewe ungenisaidia tufanyeje. Lakini angalia hii ndume haina wasiwasi, imeamshwa, iko tu na usingizi, hata akukurupuka akaone kwanza. Anamjibu tu kwamba usihofu, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Labda akaagiza na maji, hebu niletee na maji ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe una imani? Yaani Elisha anapokurupuka kwenye kitanda hana mashaka na maisha yake, maana yako mikononi mwa nani? Anapoambiwa tunakufa, tunaangamia, anamwangalia kijana wake, hajui maana aliye ndani yake Elisha. Anapomwangalia kijana wake anamwambia, kijana usihofu, walio upande wetu ni wengi sana kuliko waliokuwepo nje. Kijana anaanza kupaniki na anamwambia, wewe mzee hujaelewa, chungulia dirishani alafu njoo uje tuongee. Anamwangalia tena, anamwambia njoo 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 njoo. Hebu usipaniki, sikiliza. Hebu fumba macho. Wanafumba macho. Aombi Mungu nakusii, hebu tuonyeshe na mimi unipe nguvu kabisa niamini ninachokisema. Aombe hivyo, anasema sasa Mungu wangu, mimi sina haja, sina hofu na wewe, maana wewe na mimi ni kitu hichi. Sina shida kabisa, ila please ili umsaidie huyu asiye na imani. Lakini alikuwa anaishi na mtu wa nani? Na mtu wa Mungu. Alikuwa anaishi na mtu wa Mungu, anamhudumia mtu wa Mungu, lakini siku zote hana nini? Na anamwambia Mungu, sasa hebu msaidie aone. Huyu rafiki akaona tu yeye, lakini Elisha hakufanya nini? Au kuna sehemu umesoma aliona? Nikuulize swali, wewe una imani? Wako watu wanakwambia mimi siimbi kwaya tena, kwa nini nimekwazwa? Umekuja huku kwa ajili ya mtu aliyekukwaza ndani ya kanisa. Huna imani, trust me, you don't have faith. Wenye imani hawaingii ndani ya kanisa kwa ajili ya yeyote yule. Wako humu kwa ajili ya nani? Wako watu leo wana vilalamishi Vya kijinga kijinga, analalamika kabisa, anakwambia mama fulani alivyozaa walimtembelea, mimi nimezaa hawajanitembelea, huko kanisani sirudi tena. Wakati unatafuta watoto ulituita tukutembelee. Bwana Yesu asifiwe. Umetafuta peke yako, umepata mtoto na umekuja kanisani ili tukutembelee. Wakristo wenzangu, umefika wakati usipoteze muda. Imani ya kweli ni muunganiko kati ya mtu peke yake, sio na wenzie, ni mtu peke yake na nani? Na anabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Haijalishi wengine wanasemaje, wakati wengine wanasema wanavyosema, aliye ndani yake ndiye anaye control na kumiliki maisha aliyo nayo. Hebu niwape mfano ndo mtanielewa. Pastor wangu hapa anaitwa Pastor Mjenga Majenga. Pastor Majenga usiku anatokewa na Mungu. Anawaambia kusanya washiriki wa Mabatini muende ng'ambo ya ziwa Victoria. Alafu wewe pastor utawapa maelekezo na mstari wa mbele wataanza wazee wa kanisa. Watapanga mstari wa wapi? Watakaofuata ni waazini. Wale maafisa watano na washiriki watafuata nyuma. Na waambie wazee wa kanisa wataenda kwa mwendo wa haraka, watakatiza katikati ya ziwa Victoria mpaka ng'ambo ya pili. Pastor asubuhi anaamka anawakusanya hapo kanisani, anaanza Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenitokea. Washiriki mmekaa hivyo hivyo. Na amesema leo tunakwenda Victoria. Wazee wa kanisa mpo na mnampungia pastor mikono. Anawaambia nyinyi ndio mtakuwa safu ya tutakatiza Victoria mpaka ng'ambo ya pili. Hebu sema ukweli, na wewe uko hapo na pastor anasema hivyo. Ungesemaje? Mimi ningemgusa mwenzangu nikamwambia tumuombee pastor. Halo? Ningemgusa mwenzangu nikamwambia sio bure pastor amechanganyikiwa, tumuombee. Alafu sikiliza, yeye pastor hajaambiwa akae mstari wa mbele. Yeye wakati huo atakuwa pembeni. Pembeni kabisa. Anatoa nini? Maelekezo. Yaani anawaambia we mzee nani, we mrefu sana rudi nyuma. Mzee we wazee mmoja we si mzee wa kanisa unasahau. Hapo simama. Wazee mko vizuri. Wazini yeye yuko wapi? Alafu anawaambia kwa mwendo wa haraka Bwana amesema mbele tembea. Pastor, washiriki wetu wa leo, sio Mwanza, yani huko Dar es Salaam nakotoka mimi. Washiriki wetu wa leo eti unawaambia Bwana ameniambia, watakwambia si ni wewe uliongea naye? Sasa wewe uanze wapi? Hata hawatakubishia. Yaani wale wazee wa kanisa ndo wataanza. Pastor, aliyeongea na Mungu nani? Utawajibu ni mimi jana. Ni wewe jana usiku. Hivi ndivyo alivyokuambia. Basi unaonaje ukianza hapa mbele ili twende? Leo hii hata ndani ya kanisa tumekuwa na changamoto sana wa pastors. Kuna wakati tunasimama kusema vitu, kwa mfano mnajenga labda ujenzi. Pastor anaweza akasimama kuhamasisha watu wa Mungu tutoe, tujenge. Kuna watu wataenda kwa mwazini. Mwazini, pastor ametoa? Mwazini anapekua pekua anaambia hajatoa. Ona sasa, muhimizaji mbona hayatoi? Aanze kwanza nani? Lakini nataka niwaambieni kitu, ukisoma hicho kisa utakubaliana na mimi. Hizi ndume hazikusikia sauti ya Mungu, zilisikia sauti ya Yoshua. Aliyesikia sauti ya Mungu alikuwa Yoshua peke yake. Alipotoka nje akawaita, akatoa maelekezo aliyosema Mungu. Zile ndume hazikuoji, hazikuuliza, zikaweka sanduku wapi? Zikakaa foleni, wa kwanza mbele na sanduku liko wapi? Na hawa watu wanajua kabisa nikikanyaga tu hapa kwenda chini ni watu sita na kufa na sita kuwepo duniani. Lakini hawakumuoji, hawakumuuliza, walibeba sanduku wakakaa tayari. Kuna hatua tatu ili waingie kwenye mto Yordani. Wanamsubiri Yoshua atoe nini? Sikiliza, kuna wengine walikuwa katikati ya msafara, wamepanga foleni kubwa, wako katikati, anaongea na mwenzie, ambia mzee, ngoja tuone. Wakipita Mungu anaweza, lakini wasipopita Mungu afanye nini? Yaani wao wapo wanataka kushuhudia kwanza. Mzee Nalindo ameanza, ngoja ngoja tuone, nitakwambia, ila ndugu yangu tukiona sivyo kila mtu, lakini wako kwenye nini? Wote wako kwenye line. Yoshua yuko pembeni, tena si karibu na mto, Akatoa amri, haya watu wa Mungu, lile aliloniambia Bwana niwaambie, na mimi nawaambia kwa mwendo wa haraka mbele tembea. Biblia na roho ya unabii inaniambia hivi, zile ndume zikiwa zimeweka hapa sanduku la agano, walipiga hatua, wakanyoosha mguu, wakaangusha mguu ndani ya maji ili wafe. Na Mungu alipoona uthibitisho wa hiyo pointi kwa ajili tu ya neno lake, Biblia inaniambia Mungu akayakusanya maji yote akayaweka pembeni kama kichuguu. Haleluya! Sikiliza, alipoyakusanya maji yote likabaki shimo kwenda chini. Mungu akaivuta ardhi chini ikaja mpaka kwenye level ya juu. Hizi ndume zinaponyanyua mguu zinajua zinashusha kwenye maji, zikashusha mguu kwenye ardhi. Haleluya! Wakapita wale waliokuwa nyuma wanaangalia, akamwambia Mungu anaweza, Mungu fundi, wamepita, Mungu anaweza. Wako wapi? Nataka niwaambie katika hii mikutano, Wakristo wengi tumepoteza muda ndani ya kanisa. Tunaposema imani ni akili ya binadamu kuwa zero. Understanding can wait. Yaani ukitaka kuelewa wakati pastor anaelezea eti tutaenda Victoria tutakatiza, ukitaka kuelewa hutaenda. Hutaenda, utaanza kumwambia pastor wewe umechanganyikiwa. Kwanza hata law of flotation haisemi hivyo, na utastate law of flotation. Na unavyo vitu vya kuthibitisha, na ukiongea wewe kanisa zima litaungana na wewe, maana unachokiongea ni kitu sahihi kuliko anachokiongea nani? Wakristo wenzangu, imani haihitaji sana kuelewa, wakati mwingine inahitaji utii, hata kama uelewi. Hawa watu walipoambiwa watavuka, wao walimuuliza tu Yoshua, aliyesema ni nani? Akaambiwa aliyesema ni Bwana. Wakaambia inatosha, kama ni yeye tunakwenda, tukifa tukibaki hai, ila aliyesema ni nani? Wakaenda. Na Mungu anachokiangalia ni hiki, ifike point ya kulisikia, kulikubali neno lake na kudea. Hata kama unaona output ya hiki ninachokifanya ni kifo cha milele cha kwangu, maana hapa ninakufa, lakini kama amesema Mungu ninasimama. Hebu muulize jirani yako, una imani au una dini? Maana tuna watu leo wana dini hawana imani. Ukimwambia lesoni aizungumzie, utampenda hapa mbele. Yesu ni upendo, anasema tupendane, mpende jirani yako kama nafsi yako. Alafu mwambie mwanadarasa mwenzetu amepata shida, tunamchangia 10,000 10,000, utamsikia na atakupa fungu. Wathesalonike anasema asiyefanya kazi akosi, yuko ndani ya nini? Na ndio maana tunaambiwa imani ya kweli ni muunganiko wa makubaliano ya kikazi kati ya mtu na nani? Wangapi katika huu mkutano na wale ambao mnatutazama kule mbali, unasema moyoni, kwanza nashukuru Mungu kwa kuelewa nini maana ya imani, lakini kutoka moyoni mwangu ninatamani na mimi kuwa na imani. Kama ndilo hitaji lako, tafadhali, hata kama uko kule nyumbani unatutazama, simama niombe pamoja na wewe. Kama ndilo hitaji la moyoni mwako, uliyekuweko kwenye mkutano na wale tuliokuwepo mbali ambao mnatutazama, nafsi yako imeguswa, inasema ni miaka mingi nimekuwako ndani ya kanisa, lakini nilipoteza thamani ya neno imani. Lakini leo nimeamua ndani ya moyo wangu ya kwamba umefika wakati wa kusalimisha maisha yangu kwa Mungu na kumwacha Mungu ayaishi maisha yangu kwa badala yake akiwa ndani ya nafsi yangu.